Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tumaini ya kwamba upo salama, nayo neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo onyo kwa Waafrika waliopo nje ya Afrika. Onyo kwa Waafrika waliopo nje ya Afrika. Katika kwanza nikusomee kitabu cha Kutoka, sura yake ni ya 2 na mstari wa 13 hadi 15. Anasema, akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, unataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Mumisri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo hili limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Yesu asifiwe. Ninakuja kama sauti ya Mungu duniani, nije nikatoe maonyo kwa jamii zetu za Kiafrika wanaoishi kwenye nchi ama kwenye bara lisilo la Afrika, yani Australia, Marekani, Uingereza, Canada na nchi zingine ambazo si bara letu. Kwa andiko nililosoma hapa, hii ni habari ya Waebrania ambao walikuwa wakiishi Misri, na wakati walipokuwa Misri walikuwa wakipitia mateso, ambapo Musa alipowaona wao kwa wao wameanza kugombana, ilibidi aingilie kati na hajaribu kusuluhisha hayo maneno. Lakini kuna kitendo ambacho alikuwa tayari ametenda kabla ya hapo. Ilibidi yule ndugu mmoja amstaki aseme, je, unataka kuniua mimi kama jinsi ulivyomuua yule Mumisri jana? Yaani Musa alikuta Mumisri anamuuzi Muisrael, akawa anamupigania ndugu yake Mwebrania ama Muisrael. Sasa nataka nizungumze jambo fulani hapa. Nataka ufahamu ya kwamba duniani tunamoishi kuna dhambi, kuna dhiki na kuna mateso ambayo yanatukabili kila leo. Zaidi ya yote, nataka ujue ya kwamba maisha haya tunakabiliwa na matatizo pande zote, na Mungu anapokuleta mahali popote anataka wewe uwe mtawala, aidha utawale hayo mazingira. Naam, leo Mungu ametuleta Marekani tulipo. Mungu ametuleta Australia, Canada, Uingereza na nchi kadha wa kadha. Kuna swala linanisikitisha na pia kuna swala ambalo sio jema. Tunajua popote walipo wanadamu lazima yawepo mafarakano ama mabishano ama fujo. Lakini je, hivi ni kila kelele zinazopigwa mitaani ama kila makosa yanayopigwa lazima tuyapeleke serikalini? Yesu asifiwe. Hivi je, kila kelele zinazopigwa ama kila makosa Tunayoyaonesha lazima tuyapeleke serikalini? Yesu asifiwe. Jibu ni hapana. Biblia imetuambia, je, hakuna yeyote mwenye hekima kwenu ambaye anaweza akasuluhisha maneno ya ndugu na ndugu? Yesu asifiwe. Sasa kilichonifanya nije hapa, nataka nije nizungumze kwa habari ya matatizo kadha wa kadha yanayotukuta wa Afrika kwenye nchi tunazokaa ndani yake, haswa kwa upande wa serikali. Nitataka nikwambie sheria kabisa ni mpangilio wa kuendesha mambo vizuri. Hiyo ndiyo sheria, yaani mpangilio uliowekwa kwa kuendesha mambo fulani kwa namna ilivyotakiwa kwenda pasina kuleta madhara mbeleni. Hiyo ndiyo sheria. Leo nagusia sehemu mbili, tatu ama nne. Sehemu ya kwanza nagusia ni habari ya ndoa, wanandoa na mnavyopelekana serikalini. Sehemu ya pili nazungumzia kwa habari ya mabinti ambao wanadai kwamba wanatendewa unyama ama wanabakwa. Na sehemu ya tatu nazungumzia kwa habari ya kupeana ujauzito na kutishiana kufungana. Kadhalika nitakuja kuzungumzia kwa habari ya video za ngono zinazotembea kati ya watu wanaoitwa wachumba. Nirudi mwanzoni. Ndoa. Tunajua ndoa ni agizo la Mungu wala si agizo la serikali. Ndoa ni agizo la Mungu ambalo alisema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ya kwamba si vema mtu huyu awe peke yake, basi nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hivyo mwanamke atamwacha baba na mama, ataambatana na mume. Hiyo ni Biblia wala si serikali. Sasa kinachoniuma na kunishangaza ni kwamba leo kwenye ndoa kusiwepo na tatizo, tatizo hilo linapelekwa serikalini mara moja. Na ngoja nikwambie, serikali haijawahi kuwa mshauri wa ndoa hata siku moja. Ushauri wa mwisho wa serikali katika ndoa ni kukwambia utake barua ya kuachana. Ndio pointi ya mwisho ya serikali. Wakiamua sana, wanakwambia asifikage tena nyumbani kwako. Tumewaona wengi, tumewashuhudia wengi. Lakini nakuja kuangalia Biblia ninayoisoma mimi, yapo makosa mawili ambayo yanaweza yakatenganisha ndoa. Moja, kama mmoja kati yenu sio mwaminifu, yani anakwenda anafanya tendo la ndoa nje ya ndoa, hapo upo uhuru kuachana. Kitendo cha pili ni kifo. Mengine yote nje ya hapo yana uwezo wa kutengenezwa na yakawa vizuri. Sasa sisi leo kesi tu kidogo, mume amekupiga kofi, unapigia polisi. Mume amerudi nyumbani nyuma, unapigia polisi. Nataka nikwambie, ndoa haijengwi ama mwanaume ama mwanamke hawezi akaheshimu ndoa kwa sababu umempeleka serikalini mara kadhaa. Zaidi ya yote unazidi kumpandisha ujeuri ndani yake. Ndoa si ya serikali. Ndoa ni ya Mungu. Na ndoa haifai kuingiliwa na serikali. Ndoa ni mapatano ya watu wawili walio nia kukaa pamoja na kuishi pamoja na kuyaendesha maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Hiyo ndio ndoa. Ndoa zote zinazolindwa na serikali zina mwisho wa majuto na aibu. Yesu asifiwe. Huwezi ukatarajia serikali waendeshe ndoa yako.
Mbona Afrika, mbona kuna wamama waliishi Afrika na amani na ndoa zao, lakini wanafika huko na wengine walitoka Afrika wanakania, tukifika Marekani tutaonana. Nataka nikwambie, hujamkomesha mume, hata umfungishe miaka 10, 20, 30, hujamkomesha mume, unajikomesha wewe. Maana hata kama mume afungwe, atakayebaki anazini huku nje ni wewe. Yesu asifiwe. Sasa hilo ni tatizo. Embu tujaribu tusije kuwa walimbukeni kiasi hicho, kuona kwamba kisa tumefika Marekani, kwa hiyo chochote kinachohusu ndoa lazima kiendee serikali. Kitu kinachohusu ndoa kinabaki kwenye ndoa. Yesu asifiwe. Ndio maana tumewekewa chumba, kukaa kwenye chumba, yani siri. Kuna mambo mengine tunayatatua huko huko. Bwana asifiwe. Pointi nyingine kwenye sehemu ya ndoa nataka nizungumze kwamba hata kama uwe na tatizo lolote na mwenzako, hata kama uwe na shida yoyote na mwenzako, haina sababu ya kupelekana serikalini. Embu hakuna wazee wengine ambao wanaweza wakatatua kweli? Yesu asifiwe. Hakuna wazee, mbona tuna mama zetu tu, tuna baba zetu. Kwa nini tu msiwape basi kama bado ni vijana ambao mnaingia kwa ndoa? Kwa nini mpigie polisi simu? Kwa nini msitatue nyie kwa nyie tu? Kwa nini nyie kwa nyie? Kwa nini? Basi point B ni mimba. Hii nataka nizungumzie kwa wazazi, lakini nitaanza kwanza kwa vijana. Tunajua mwisho wa siku dhambi ina raha ama ina furaha pale unapoitenda, ila ina matokeo ya dhambi, yani ina matokeo ya kutokeza kile ambacho unachokifanya. Dhambi haimwachi mtu bure. Ukiendekeza uzinzi, tarajia mimba. Sasa baada ya vijana wawili kukaa muda mrefu kwenye mahusiano, wamecheza muda mrefu, imetokea mimba. Sasa kijana labda anataka kukengeuka, tukia mahali nitakufungisha. Ndugu, naomba niulize, hivi hakuna njia nyingine yoyote ya ku solve problems nje na kufungana? Hakuna njia nyingine yoyote ya kumhukumu mtu ambaye ametenda kinyume bila kumfunga? Nataka niseme hakuna kitu chochote, hakuna tishio yoyote ambayo Mungu ama mwanadamu aliwahi kumtishia mwanadamu ikamfanya mwanadamu kunyooka. Na ukimwona mtu amebadilika kwa ajili ya tishio, alitanguliwa na neema ya Mungu ndani yake. Sasa shida inatokea kwa wazazi. Labda niulize swali, ambao waliolewa miaka iliyopita 88 labda na kwenda juu. Yesu asifiwe. Hivi mbona mimi kama nikitizama historia ya kuoa na kuolewa, nikijaribu kutizama background huko, wazazi wetu wengi leo wanaodai kwamba watafungisha watu wengine, mbona ni wazazi tu ambao nao pia walipeana maujauzito hivyo hivyo? Mbona ni wazazi ambao walichezea pia mabinti za wengine ambao leo ni wake zao, hata kama wamekuwa ni wazee, wanaishi waendelea kwa ndoa, lakini mwanzo wao mbona ulikuwa ni uharibifu hivyo hivyo? Nataka nikuonye, niseme ya kwamba siko hapa kutetea uovu, wala sijatetea uovu, lakini ninachotaka kuzungumza, kuwa mwalimu mzuri lazima utende mema mengi. Wazazi wengi leo wanaosimama kusema kwamba sisi mtoto wetu tutakufungisha. Uliza huyo baba huyo, wewe ulipofanyia hivi mtoto wa wengine walikufungisha? Yesu asifiwe. Unajua hizi title nilikuwa nimezipanga nije nikaanze kuzizungumza pale nitakapohoa, lakini Mungu alitaka yaanze kutoka sasa, maana kuna watu wanahangaika leo. Yesu asifiwe. Kwamba nitakufungisha. Sasa wewe ulifungishwa na nani wakati ulipompa huyo mke wako ujauzito? Mi wazee wengi, hebu comment hapa chini. Wazee wengi ambao leo wanawake walipeana ujauzito. Sasa leo wanataka wakwao Wasipewe maujauzito. Unajua siku zote mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni machungu. Kulikuwepo na mtu fulani, yeye kucheza na watoto wa wengine, kucheza na wake za wengine, lakini wakati mtoto wake alipopewa ujauzito, alipopeana ujauzito, alipopewa ujauzito ndio alikuwa kama auane. Nitaua mimi, nitaua. Sasa wewe uliuliwa na nani? Kupelekana serikalini haijamaanisha kwamba ndo mtoto ataolewa, na hata kama akiolewa ataishi kwa amani. Kwanza ukumbuke, ndipo hapo utakuwa umemwekea mtoto kizingiti kikubwa. Kupeleka kwanza serikalini kesi yake, kapewa ujauzito serikalini kwanza, alafu aje aingie kwa ndoa, hatakuwa na heshima kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo kuna namna tu ya kuzungumza. Mzungumze familia kwa familia, msikilizane, pelekeni mtoto waje waoe basi. Ila kijana, sijalalisha hapa, nenda ukazini sana. Uzinzi ni dhambi. Somaga Galatia 5:18 unashuka hadi 21, utakuta wazinzi hawataurithi ufalme wa Bwana. Naomba hebu tufanye vitu kwa utaratibu. Tufanye vitu kwa utaratibu. Na kesi kadha wa kadha zinazoendelea kama hizi za video za ngono. Yani unajua mimi nataka nizungumze, dunia tunazingirwa na dhambi. Kama dunia tunazingirwa na dhambi, hebu tujaribu kuiepuka. Sasa kuna vijana ambao wanakaa kwenye mahusiano muda mrefu. Na wanapokaa kwenye mahusiano muda mrefu, unajua mahusiano ya kipagani siku hizi, mada zinazokuwa zinazungumziwa sio za kujenga, bali ni mada za kusisimua mwili ambazo unayoongea naye mwisho wa siku atakuja afikirie zinaa. Sasa nikusomea andiko fulani hapa. Kitabu cha Methali sura yake ya 10 mstari wa 19 anasema, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye aizuiaye midomo yake hufanya akili. Unajua katika jamii yetu binti na mvulana wakiwa kwenye mahusiano wanakuwa na maongezi ya asilimia kubwa ya kusisimua. Nimekumisi, tungekuwa pamoja ingekuweje? Hayo maneno inakuwa na nguvu ya kujenga akili ya zinaa ndani ya mtu. Sasa hiyo akili inapojijenga hiyo ndiyo yanatokea mambo haya. Wanaanza kuombana video, nitumie video, fanya hivi, tumie video. Sasa hizo video zikiwa kwenye simu, inatokea labda watu watakuja kuachana. Wakija kuachana, kuna mwingine labda ndio hivyo tena, lipepo limeshakuwa ndani yake, anataka amwaibishe mwenzake. Sasa ikitumwa hiyo video kwa mtandao, mnaripotiana, msema huyu ameposti mtoto wangu, post. Kesi hiyo ikifika serikalini ni kesi ambayo ingebidi tuitatue kama familia tumalize, lakini tunapeleka serikalini. Serikalini wanakuja wana arrest mtu yule ambaye aliposti video, wanampeleka kule serikalini. Kitakachodaiwa kule ni fedha. Hapa ndipo nataka Waafrika tufunguke akili. Serikali ya Marekani hawajali kesi gani inakwenda, wanajali waje wamshike mtu atoe pesa tu. Pia hawajali utaacha ulichokitenda, wanajali uendelee, wazidi tu kukutoza pesa. Yesu asifiwe. Ukiwa ni mtu ambaye umepost hiyo video, mimi niulize swali. Hivi kuna video ngapi za ngono ziko mitandaoni hawajawashika wale watu ambao walizicheza zile video? Wameziweka wao. Nilisikia mwaka juzi kwamba kulikuwepo na kesi ya kijana wetu wa Kibembe ambaye alikuwa akitizama video za ngono na binti aliyekuwa underage. Yule mtu akawa arrested. Mimi najiuliza, hivi ni yeye ndo aliziweka zile video kule? Nakuja kukwambia, nataka nikufungue akili sana. Muafrika haswa Mbembe. Maana Wabembe tumekuja kwa walimbukeni sana Marekani. Mimi nataka nikwambie, tuna uwezo wa kutatua kesi sisi wenyewe bila kuwakilisha serikali. Kwa serikali hakuna utatuzi wa kesi. Kwa serikali kuna ukamuaji wa pesa tu. Yesu asifiwe. Maana unapokwenda kule unakuja kushike, wanakuweka ndani, kufunguliwa kule zamana 1500. Hapo hawajakuoji. Malipo yanakuja baadaye. Pesa nyingi ya kununua hata gari. Sasa kuja kujiuliza, hii mbona tungetatua tu na kama aliaibisha alipe tu, mbona Wabembe, mbona waga tuna asili ya kutozana sisi kwa sisi hivi, umefanya hivi unapata hiki.
Mbona hiyo, mbona tuliyatenda hayo? Lakini leo mbona inakuwa ni kila kesi serikali, kila kesi serikali? Yesu asifiwe. Labda nikuoneshe maandiko fulani hapa, Ufunuo. Hakuna tishio yoyote ambayo mtu atakuja afungwe hapa na aseme kwamba sijui ndo nimetubu. Zaidi ya yote kufunga mtu ni kumuongezea ule ujeuri. Yesu asifiwe. Ulizeni mateja, wangekuwa wavuta bangi washaachaga, lakini kwa sababu kuna spirit nyuma yake, hawezi akaacha kutenda chochote kwa sababu ametishiwa. 16:11 anasemaje hapa? Wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu hayo yao, wala hawakutubia matendo yao. Haya ni mapigo ambayo wanadamu walipigwa na Mungu. Walipigwa na Mungu lakini hawakutubia makosa yao. Sasa nipigwe na mtu apigwe na serikali ndio aje atubie makosa? Hapana. Kuna njia mbadala ya kusuluhisha matatizo. Sio kila tatizo tulipeleke serikalini. Na tukumbuke watu wa huku waga wanawekeana rekodi mbaya. Sasa leo unampeleka mtu serikalini, unamfungisha mtu, alafu baadaye tena anakuja kuwa tena mkwe wako. Hamuoni kwamba ni vitu vya kipumbavu tu tunafanya? Vitu vya kipumbavu. Sasa unakuja kujiuliza, binti amemtumia mvulana video yake yuko uchi. Sasa kwa nini binti naye asishikwe? Yesu asifiwe. Kwa nini binti naye asishikwe? Ulisikia kijana alikuja, yeye ndo alimrekodi, binti alijirekodi akamtumia kijana, na kama alimtumia kijana, wote wawili kumbe wafungwe, na aliyeposti na aliyejirekodi wote wafungwe. Serikali zetu hizi, serikali hizi, ndugu, wakati mwingine wavulana, hebu jaribuni. Nataka nikwambie, heshima ya kijana haipo kwa kutenda tamaa za macho, tamaa za nini, hapana. Ipo kwa kuwa ndani ya Kristo. Zaidi ya yote, mwanadamu nje na Mungu ni mateso na maumivu. Lakini Wabembe tusije tukafikiri kwamba njia pekee ya kutatua suluhisho zinazotokana kama na hizo ni kupelekana serikalini. Afrika kwetu tulikuwa tukianzisha hivi. Kesi inaanzia kwa familia. Familia wakishindana wanaenda kwa de classe. De classe vikishindana de village. Vikishindana de village sungusungu. Sijui de zone. Vikishindana sungusungu vinaenda de zone. De zone vinaenda kwa dekambi na vinapita hadi juu zaidi. Kabla havijafika mahakama, vinafika kwanza kwenye hatua zote hizo. Lakini leo inakuwa ni kesi ndogo tu tayari polisi. Tuna wazee wetu tuliokuja nao sio bure. Hata Musa alikuwa na wazee 12 ambao alitembea nao ili wasaidiane nao. Wale walikuwa ni washauri. Kabla hujafanya hatua yoyote uliza. Na cha kushangaza zaidi, wanaojiita kwamba ni wachungaji, wazee wa makanisa na waliookoka, ndio kesi tu kidogo kwenye familia serikalini. Ndugu, ukikosa kuitunza familia yako wewe, serikali haitokutunzia familia bali itakutenganisha na familia. Afungwe kwanza huko. Ndugu, ujeuri wa mwanadamu sio kufungwa. Ngoja nikusomea andiko lingine moja hapa. Andiko moja hapa kwenye Rumi mahali fulani hapa. Warumi sura yake ni ya 12 mstari wa 21. Warumi 12 mstari wa 21 anasema, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Usishindane na ubaya, ubaya usikushinde. Yaani kisa ameposti mtoto wangu, fanya. Ndugu, mwite kijana, muulize kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Muoneshe hutu. Unajua Mungu sio wa kufungana, Mungu ni hutu. Yaani mtu anapokutendea ubaya muoneshe wema. Sasa leo tukiangalia sasa hivi wanaojaza kesi nyingi za kipumbavu serikalini ni Wabembe. Unajua kesi za matax return, sijui kesi za upumbavu za child support, za upumbavu za waliozini na watoto wa wengine. Kesi za kipumbavu tu, kesi ambazo tulikuwa tunazisolve sisi wenyewe, matatizo ambayo tulikuwa tunayatatua wenyewe. Yesu asifiwe. Mbona tunakuja kupokea ulimbukini mmoja wa kijinga kijinga tu? Na waliookoka ndo wako mbele. Mtoto wangu umempa mimba, utamuoa 15. Bila 15 na kufungisha. Wewe ulioa 15?
Wewe ulioa 15? Mbona wanadamu mbona tunaiga vitu vya kipumbavu tu? Yaani ni kama vile kukomoana. Yesu asifiwe. Nasema kwamba usitake jambo ambalo hujatendewa wewe, uwatendee wengine. Mzee unaomba 15, ndio unaomba 15. Ulioa ama kuolewa ngapi wewe? Ulioa 15? Tutakaa Paulo wengine sasa. Tutakaa Paulo. Umeoa 15 wewe? Yesu asifiwe. Mtoto wangu mimi hadi 18 amesoma huyo. Umemposti mtoto wangu hivi, utamuoa dola 20 ndugu. Dola sijui 20,000. Wewe umeoa 20,000 wewe? Si umeoa kama 200,000 tu. 200,000 tena za Tanzania. Thamani kama ya dola 100 ndio umeoa. Tuko Marekani. Mpendwa, mimi nataka nikwambie tufanye vitu vyote kwa utu na kwa kutumia akili, sio kwa kukomoana. Watoto wafundishwe namna gani ya kuwa na utu na sio namna gani ya kupelekana serikalini. Serikali itatukula pesa bure tu, itatuwekea rekodi mbaya, lakini zaidi ya yote hatutatatua tatizo, lakini ni kuongeza uadui kati yetu. Nishakwambia tangu mwanzo, hii ni sauti ya Mungu duniani. Najaribu kuzungumza mambo ambayo tunatakiwa kuyaishi na kusaidia jamii zetu. Hivyo nataka niseme ya kwamba kitendo cha kuwekana kwenye child support ama kupelekana serikalini hakiwezi kamwe kikatatua matatizo, ila kinazidi kutufanya sisi tulio ndugu tuweze kuwa na chuki kati yetu. Ushauri wangu ni huu. Nikusomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 8, mstari wa 5 hadi 8. Anasema Wakorinto wa kwanza 6:5 hadi 8. Nasema hayo nipate kuwatayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kutatua maneno ya ndugu zake? Bali mwashitakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashitakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kuwanyang'anya mali zao, naam hata watu, hata ndugu zenu. Sasa Biblia inatuuliza, yani kati yetu Wabembe wote hadi tupelekane kwa serikali, maana serikali wengi ni wapagani. Sasa hadi tupelekane kwa wasioamini, yani kati ya jamii zote za Kiafrika hapana mtu mmoja mwenye hekima, ama kati ya makanisa yetu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima, hadi tupelekane ndugu, hadi tupelekane kwenye serikali. Sasa hekima ni nini? Hekima ni kutenda jambo sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulio nao. Sasa ule ufahamu tunaojiita tunao, ufahamu wa kimungu tulio nao, kwa nini tusiutumie kuyatatua matatizo yetu hadi tupelekane kwa wasioamini wapagani ambao ni serikali? Kwa nini tuwapeleke? Kwa nini tupeleke kesi zetu huko? Kwamba ndani kati yenu hakuna hata mmoja mwenye hekima? Mbona matatizo mbona yako ya, unajua ndio wanadamu hatukosi kugongana, lakini mbona ndio maana tuna watu, tuna wazee wetu ambao tulikuja nao Marekani, tuna mama zetu, tuna wajomba zetu. Hata kwa njia ya simu unaweza kuomba ushauri. Kwa jinsi unavyochukua namba 911 unapigia polisi, ndivyo pia unaweza kuchukua namba ya uncle wako unaandika, unampigia, unamwomba ushauri. Na kwa tu ni polisi kupigana, kufanyana upumbavu. Sasa ndugu, chukua maamuzi ambayo hayatakuwa na majuto mbeleni. Chukua maamuzi ambayo hata kama utaonekana ni pumbavu, lakini uwe yani umejaribu kuokoa nyumba yako. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo hicho sio chema cha kuwa kila kitu polisi, akitatui tatizo, bali kinaongeza chuki kati ya watu. Kesi zipo, hazikosi kuwepo, lakini unatatueje kesi? Unawezaje kutatua kesi? Unawezaje kumaliza matatizo? Mathayo 5:25 anasemaje hapa? Patana na mstaki wako kwa upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, Yule mstaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Shida sio kupelekana huko, shida ni kupatana hapa. Unajua ndugu, hasira siku zote haijengi. Kwa wanaoowesha, kwa wanaooa, kwa wanaowekana kwa child support, yani kwa wanaotendewa makosa, hasira siku zote haijengi. Ndio maana tunatakiwa tuushinde ubaya kwa wema. Hasira siku zote waga haijengi. Ita ndugu yako, ongea naye. Ita mume wako, ongea naye, na mambo kadha wa kadha. Akishindwa kubadilika, sasa chukua hatua. Yesu asifiwe. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Kombe, hakuna chochote ambacho serikali itakusaidia isipokuwa usipotumia akili yako. Ndio maana tulikuwa na lugha tuliyosema, serikali ya mtu ni akili yake. Hiyo serikali unaopeleka huko watakupatisha tu matengano na unaye na mtu ambaye umepangilia kuishi naye. Watakusababishia tu chuki na kesi za watu, badala yake wanakukula fedha, ila yani hawana suluhisho ya kweli ya maisha yako. Na cha muhimu ni kubaki kwa Mungu. Cha muhimu ni kuzishika sheria za Mungu. Za muhimu ni kubaki kwa Mungu ili uwe na amani isiyotikiswa na chochote. Zaburi ya 119 mstari wa 185 anasema, wana 160 tafadhali, 65 anasema, wana amani nyingi wapendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Kinachokosesha amani kwenye ndoa zenu, kinachokosesha amani kwenye familia zenu ni kosa hamtaki kuzifuata sheria za Bwana. Hivyo mche Bwana leo hii, nenda kwa Mungu, yani ishi mfumo wa maisha ambayo itakuwa utukufu kwa Mungu ili uwe na amani. Nimekuja kuonya, hakuna budi yoyote ya kupelekana serikalini, hakuna budi yoyote ya kupigiana polisi. Makesi ndiyo yako ndani yetu, lakini kwa nini tusiziongei sisi kwa sisi tukazimalize? Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.